Chukua Biblia yako mpendwa, tuweze kuingia kwa neno kidogo, na Yesu atatenda kwa yote. Tuende kwa haraka sababu kuna wale wanaenda kazi na hatutaki kuwachelewesha. Yes. Na Mungu atatukuzwa kwa yote. Hivyo wacheni tuombe neno. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mfalme ajabu, wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunakuomba mfalme ajabu ukazidi kutenda na kutawala. Tunaomba ni kwa ajili ya neno lako. Unasema neno lako ni wewe Mungu mwenyewe, ni sauti yako Baba, na ni unabii tosha. Na neno lako Bwana inafungua Yesu. Neno lako liendapo kupita jioni ya leo, hudumia yule mgeni, hudumia yule mama na yule mzee. Yesu, onekana kwa ya madhabahu, ukinena na ukitawala, kwa kuhakika wewe ni Bwana. Ongezea imani kwa watu wako Yesu, kwa kuhakika tumia mtumishi wako kama chombo, maana bila wewe hakuna kitu tunaweza Bwana. Asante kwa neema kuu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Chukua Biblia yako, kitabu yako. Topic yetu ya mchana leo inasema mambo itawezekana. Itawezekana ukiamini Mungu. Mambo itawezekana ukiamini Mungu. Hakuna kitu kitawezekana ukikosa kumwamini Mungu. Mambo itawezekana wakati ule utamwamini Mungu. Hiyo ndio topic yetu mchana leo. Mambo itawezekana ukimwamini Mungu. Mambo itawezekana ukimwamini Mungu. Mambo itawezekana ukimwamini Mungu. Mambo itawezekana ukimwamini Mungu. Wakati tutamwamini Mungu. Maana kuna watu huwa wanangojea wakati yule mtumishi wa Mungu ataamini kwa niaba yao. Kuna time Mungu anangojea aone imani yako. Maana ukikosa kuamini utaona Mungu akifanya haje. Hata kama unaombewa, hata kama mtumishi wa Mungu anakutabiria, lakini Mungu anataka watu wakuwe na imani, waamini ya kwamba nikiombewa nitaona Mungu, nikitabiriwa Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana topic yetu inasema mambo itawezekana wakati tutamwamini Mungu. Wakati utasema mimi naamini na ufungue moyo wako, maana kuna watu wengi imani yao huwa ni haba, iko chini. Unapata yule mtu kuamini ni gumu, na hakuna mtu atakayesimama na kuamini ni kwa ajili ya maisha yako. Hata kama ni mtoto wako, lazima yeye mwenyewe asimame na ile miguu yake na kuamini ya kwamba mimi nitafanikiwa, mimi nitamuona Mungu. Hata ukiingia kwa ibada na ibada ikuwe nzuri, watu wamuone Bwana, lakini wewe ukuwe katikati ya watu, lakini huna ile imani, imani yako ina sita sita, unapata kuna mahali haupiti. Kwa hivyo mambo itafanyika wakati utamwamini Mungu. Wakati utasema leo lazima nitapona, ndoa yangu iko na shida, lakini namwamini Bwana, lazima mambo itakuwa sawa. Kuna mlima naona mbele yangu, lakini nikiamini Bwana hatatengeneza njia kwa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo moja kwa moja tuingie kwa neno la Bwana. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume kifungu cha 8 mstari ule wa 37. Mstari wa 37. Matendo ya Mitume kifungu cha 8 ule mstari mmoja tu wa 37. Ukitaka Act chapter 8 verse 37, hiyo peke yake tu. Matendo ya Mitume kifungu cha 8 pale mstari wa 37. Act chapter 8 verse 37. Biblia inasema hivi pale mstari wa 37. Huyu mtu alikuwa anaitwa Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Alikuwa anaitwa Filipo, Narudia tena, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, ndiyo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa anaitwa Filipo. Kama vile wewe uko na jina ile umepewa, kila mtu ako na jina lake. Na wewe ndio Filipo wa siku ya leo. Maana ukingojea Mungu na uamini, mambo haitawezekana. Na kukawa kuna mtu alikuwa anaitwa Toashi kwa ule mji, na akamwona Filipo na akaona huyu ni mtu ako na neema ya Mungu na mbingu ya Mungu ndani yake. Akamchukua ili aende kumbatiza. Lakini kuna kitu moja yule toashi alimwambia Filipo, akamwambia ya kwamba hakika ukiamini kwa moyo wako wote itawezekana. Maana alitazama akaona kuna mambo anahitaji. Vile mchana wa leo kuna mambo anahitaji Yesu atende. Kuna mambo unaambia Mungu, nataka mwaka huu wa 2026 Bwana ukatende. Kuna mambo unaambia Jehova, nataka ufanye hili jambo kwa watoto wangu. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa yule Filipo. Akatazama na yule toashi akamwambia, nataka niende nikubatize, lakini nakwambia wewe ukiamini tena kwa moyo wako wote itawezekana. Kuna watu wanaamini lakini imani yao ni ile kidogo sana tu, ile kaimani kidogo tu. Kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba kuna mambo hatuwezi bila wao, lakini kitu moja huwa anamwambia Bwana, huwa nataka kukuamini hata jaribu likija la mlima nione kumekuaje. Yaani Bwana ushikilie imani yangu iendelee kusimama. Maana yule mtu anamwamini Bwana lazima atashinda vita, hata kama ni vita aina gani. Toashi akamwangalia Filipo akamwambia na kuona, maana alijua kuna mambo anatarajia. Vile ilivyo mchana wa leo na jioni ya leo, kuna mtu anataka ashinde vita fulani. Kuna mtu anataka akuwe mwombaji zaidi. Kuna mtu anataka huduma yake iinuke. Kuna mtu anataka watoto wake wainuke. Kuna mtu anataka maombi yake yajibiwe. Kuna mtu anataka kazi yake ifanikiwe. Lakini hiyo itawezekana wakati utamwamini Bwana kwa moyo wako wote. Pokea neema ya kumwamini Bwana kwa moyo wako wote. Umwamini Bwana kwa moyo wako wote. Sijui kama ushaona uko kwa situation fulani kiasi ya kwamba unaona ni kama Mungu amekuacha, na vikao zimekuwa nyingi na watu wamekuwa na maswali. Kuna time tulikuwa tunapanga sherehe fulani, lakini watu wakawa wamekusanyika kusema haitawezekana. Lakini yale mambo wanadamu anasema haiwezekani, ukiamini Mungu anayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tukachukua hatua ya kuomba mbele za Bwana. Na tatu ni namba ya Bwana. Ukifunga siku tatu bila kunywa maji utaniambia, bila kula chakula utaniambia, utasikia kufa lakini utashinda, nakwambia. Tukaingia kwa mlima wa moto na pale tukaomba, tukamwambia Baba, tazama, inasemekana iwezekani, kile kitu hakiwezekani kinawezekana aje? Kinakosa kuwezekana aje Bwana ukiwa ndani yetu? Na hakika Bwana alifanya maneno, wale walikuwa wanaongea wote wakaibishwa, wote wakaibika, wote wakanyamaza. Na hivyo ndivyo itakuwa kwako. Pokea neema ya kumwamini Bwana zaidi, maana itawezekana. Itawezekana. Watu wamejaribu kufanya huduma hapa, wengine ni kama wanaona ni kama hawajui na ni kama ameshindwa na ni kama haiwezekani. Kuna time tulikuwa tunasikia watu wakiimba malapa na mimi nikawa nakaa chini tu, lakini nikijaribu kushikanisha hakuna kitu naelewa. Nikienda hivi keyboard inaenda hivi, kukienda hivi kuko hivi. Nikisoma neno la Bwana sielewi nasema aje, hakuna kushikanisha.
Nilipoenda kwa mlima, Roho Bwana akasema, ukiamini inawezekana, ukiamini inawezekana, ukiamini inawezekana. Endelea tu kuomba, endelea kumwamini Bwana, maana inawezekana. Na kweli iliwezekana. Pokea hiyo neema kuamini zaidi, maana Jehova anasema inawezekana. Inawezekana. Wewe ndio imani yako iko chini, unaweka biashara lakini unasema vile naona ni kama nitafunga tu, maana kuna watu wananironga. Hata kama nani anakuronga, hawezi pita Mungu, hata kama ni nani. Na ukiona unashindwa na adui, kuna mahali umelegea. Ukiona shetani anakushinda mpaka uanguke chini, kuna mahali umepatia shetani nafasi. Lakini ukisimama tu, lazima utauona mkono wa Bwana. Nataka mtu amini jioni ya leo. Nataka mtu apandishe imani jioni ya leo ya kwamba inawezekana. Na itawezekana mpendwa. Mama, itawezekana. Mzee, itawezekana. Unaweza hubiriwa sana, lakini kwa kuwa imani yako siku zote iko chini. Yule toashi akamwambia Filipo ya kwamba inawezekana. Ukiamini Mungu kwa moyo wako wote, hakika inawezekana. Wacha tuone mtu mwingine aliambiwa ya kwamba inawezekana. Kitabu ni kile cha Yohana kifungu cha 8. Yohana anaitwa John ama Yohana. Yohana kifungu naona ni kile cha 11. John chapter 11 verse 40. John chapter 11 verse 40. John chapter 11 verse 40 ama Yohana kifungu cha 11 pale mstari wa 40. John chapter 11 verse 40. Kitabu ni kile cha Yohana kifungu ni cha 11. Tutaanzia pale mstari, tunaweza anzia 39. Tuanzie 39. Biblia inasema hivi: Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Mimi sikukuambia ya kwamba Martha, ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Martha, alikuwa amevujikiwa kabisa, alikuwa ameenda chini. Maana ndugu yake Lazaro amekufa ni siku 4, ananuka, ako kaburini. Na watu huko wanaongea, wengine wanalia, na Mafarisayo ni kama wanafurahia. Kuna watu wanafurahia wakati uko kwa shida na mateso. Mafarisayo kwa maisha yako ni wengi. Kwa familia wanakuchunguza na wewe ujui, wanaulizia na wewe ujui. Na hivyo ndivyo ilikuwa kwa huyu Martha. Lakini wakati alipomwona Yesu, akamweleza Yesu, akamwambia, huyu mtu hata ananuka, ni siku ya 4 akiwa kaburini. Lakini Yesu akamwambia, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Maana Yesu alijua ya kwamba Lazaro atafufuka. Ile siku utamwamini Bwana, utamwona Bwana. Kuna watu wanaona vile ndoa zao ziko na shida, wanasema hakika hii ndoa ni kama imeisha. Kuisha ni kama kunuka. Mahali nimefikia siwezi pata mtoto, ni kama shida yangu imenuka. Mahali imefikia ni kama hii biashara yangu haiwezi rudi vile ilikuwa. Hiyo ndio shida ya kunuka. Mahali imefikia siwezi faulu vile nilikuwa naona naweza faulu, lakini Mungu anasema ukiamini utauona mkono wa Bwana. Na hivyo ndivyo Martha aliambiwa na Yesu Ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Kuna mtu mchana wa leo akiamini kuna miujiza itafanyika. Kuna mtu mchana wa leo akiamini ataona uguso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa inasemekana haiwezekani, hao watu watanunua uwanja na nini? Watatoa fedha wapi? Na watu ni maskini. Lakini wakasahau tuko na yule Mungu wa mbinguni anayesema tukiamini tutaona miujiza, tutaona mkono wake, tutaona fedha zikitoka kwake. Hatukuumbwa tukae masikini. Jehova anasema tukiamini ako na uwezo wa kutengeneza hata njia jangwani. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mchana leo anaona mambo ikiwa mazito, lakini Jehova anasema ya kwamba kuna mambo naona ni kama yananuka, ni kama yameisha, ni kama watu wamecheka, ni kama wamezoea, lakini Mungu anasema pandisha imani, pandisha imani, pandisha imani, maana yote yawezekana katika jina la Yesu Kristo. Martha akaambiwa na Yesu, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana na utaona mkono wa Bwana? Akujua ya kwamba kama Lazaro anaweza fufuka, aliona ni kama imeisha. Yule dada akasema, alipoenda kule kufanya interview, aliambiwa ya kwamba watu wako na wakubwa wao, lakini yeye akatazama akaona hana mkubwa, lakini akamwamini Bwana. Alipomwamini Bwana, kile kilikuwa kinaonekana ni kama kinanuka, kikawa kizima tena, kikawa kizima tena. Na hivyo ndivyo itakuwa kwako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana ukiamini. Inawezekana ukiamini. Kuna mtu anataka kuweka biashara, lakini anapojaribu kuangalia hakika hana capital. Pokea fedha, pokea fedha, pokea fedha, pokea connection. Nafungulisha connection ikafika mikononi mwako. Nafungulisha mtu atumwa na Bwana, mtu atumwa na Bwana. Kama yule toashi alitumwa kwa Filipo, kuna mtu atatumwa kwako, kuna mtu atatumwa kwako. Wengine wanatafuta hata nyumba za kuweka biashara, lakini hawaamini. Pandisha imani, pandisha imani. Ukiamini, ukiamini utauona mkono wa Bwana, maana kile kilikuwa kimeoza lazima kitainuka. Lazaro akawa ameoza, akawa ananuka, siku ya hii ananuka, lakini Yesu akafika kwa maisha yake. Alipofika mahali pale akamwambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Yesu akaenda pale kaburini, akaangalia, akaangalia, akamwita Lazaro njoo, Lazaro njoo. Kuna mtu atakutana na Yesu. Mwezi wa pili utakutana na Bwana, utakutana na Bwana. Na kuna mambo ilikuwa imeisha, kuna mambo ilikuwa imeoza, ilikuwa imeisha, hata kwa ya madhabahu. Kuna mambo tukiangalia imeisha tu, ni kama yana mwanzo, ni kama yana mwisho. Yesu akishuka anasema, atasema Lazaro njoo, Lazaro njoo. Lazaro akafufuka. Kuna mambo itafufuka, kuna mambo itafufuka, kuna mambo kwako itafufuka. Mwamini Yesu, mwamini Jehova. Anasema kuna mambo itafufuka iwapo utamwamini Bwana, iwapo utamwamini Jehova. Yesu, tunakuamini, maana unasema tukikuamini Bwana itawezekana, itawezekana. Kuna mambo kusema ni ngumu, hatusemi, lakini Jehova wa mbinguni unasema yote inawezekana tukikuamini. Simama na miguu yako, songea kwa madhabahu, songea kwa madhabahu. Kuna mtu mgonjwa, kuna mtu mgonjwa. Roho Bwana anasema akiamini atauona utukufu wa Bwana, atauona utukufu wa Bwana. Ukiamini lazima, lazima, lazima uone utukufu wa Bwana. Ukiamini lazima muone Yesu akitenda mambo makubwa. Wakati Martha alipokutana na Yesu, hakujua ndugu yake Lazaro kama ataweza fufuka, lakini baada ya kuamini Hakika aliona mkono wa Bwana, maana Lazaro aliweza kufufuka. Watu wakashangaa, Mafarisayo wakashangaa. Kuna mambo itafufuka kwako, maadui watashangaa. Kuna mambo itafufuka, na itafufuka wakati utamwamini Bwana, utamwamini Jehova. Songea kwa madhabahu ya Bwana, songea, songea, songea kwa madhabahu ya Bwana. Wakati utamwamini Bwana kama Filipo akamwamini Bwana, naye Mungu akawa ametuma toashi. Kuna mtu atatumaniwa, kuna mtu atatumwa ni kwa ajili ya hiyo biashara. Kuna mambo umeona ni kama hata tukiomba ifanyiki, lakini Jehova anasema atatuma toashi ni kwa ajili ya hiyo biashara yako, ni kwa ajili ya anga yako, ni kwa ajili ya hilo jambo ambalo limekuwa gumu kwako. Toashi atatumwa, atatumwa toashi, na akitumwa kwako lazima uamini, lazima umwamini Bwana, lazima umwamini Bwana. Ukimwamini Bwana utauona utukufu wa Bwana, utauona utukufu wa Bwana. Malapa Yesu tunakuamini. Inua mikono yako, anze kwamba Bwana, anza kumwita Jehova Nisi, anza kumwita Bwana. Baba, tunakuamini Yesu. Kuna mambo ready Baba inanuka, kuna mambo ready Yesu imekufa, lakini unasema Baba, tukiamini Jehova tutauona utukufu wako Baba. Unasema tukiamini Yesu, tukiamini Bwana, tunaamini Baba, tunaamini Yesu, tunaamini, tunaamini yote kwako yawezekana, tunaamini yote kwako yawezekana, tunaamini Yesu ya kwamba itafufuka, itafufuka Bwana. Haijalishi inanuka ama inuki, haijalishi imekaa siku ngapi, Yesu unasema utatenda. Baba unasema tukiamini. Inua mikono yako uombe mbele za Bwana, maana anasema yeye ni Mungu atatenda kwa yote. Weka kimbodi, weka kimbodi. Anasema yeye ni Bwana. Weka worship. Anasema yeye ni Bwana atatenda. Anasema yeye ni Mungu atatenda. Anasema ukiamini utauona mkono wa Bwana. Oh my Father, kuna mambo tunakuamini Yesu, kuna mambo tunayaamini mbele zako Bwana, kuna mambo Yesu tunayaamini mbele zako Yesu. Tunakuaminia mfalme ajabu. Oh Yesu wa mbinguni Baba, kuna mambo tukitazama ni kama yameisha. Watu wameongea wakaongea wakaongea wakaongea, Yesu wangu, Mungu wangu, tumesengenywa Baba, tumesengenywa, tumesengenywa Baba yangu, Mungu wangu, vikao zimekaliwa, zimekaliwa, lakini unasema Bwana utafika hapa Bwana. Yesu anasema atafika kwako, vile alifika Bethania, alifika Bethania, na pale ndipo miujiza ikaonekana. Fika hapa Yesu wa mbinguni Bwana, maana unasema ukifika kwa ya madhabahu Yesu, ukifika malapa, kile kilikuwa kimekufa, kile kilikuwa kimeoza, kile kilikuwa kinanuka, oh, utaregesha. Rakatarabozeketereba rimazikitiriba. Oh my Father Jehovah, unasema utaregesha Baba, utaregesha. Lazaro atafufuka Baba. Yesu wa mbinguni, baraka za huduma hii na baraka za washirika Yesu, unasema utafufua Bwana kilichozikwa na waganga na wachawi, unasema Baba yangu kitafufuka. Cha muhimu unasema Yesu wangu Bwana, tuongeze imani. Unasema tukiamini, tuamini zaidi, tuamini kwa mioyo yetu yote, tuamini kwa mioyo yetu yote. Amini Bwana kwa moyo wako wote, amini Jehova kwa moyo wako wote. Baba, tumetoashi. Oh my Father Jehovah, mtume Bwana, tuma mtu ni kwa ajili ya madhabahu haya, tuma watu ni kwa ajili ya madhabahu haya Bwana, kazi yako ifanyike. Tuma wafadhili Yesu, tuma watu ambao wako na kiu ya kufanya kazi yako Bwana, tuma watu ambao wako na kiu ya kufanya kazi yako Bwana. Yule toashi akatumwa kwa Filipo, na yule Filipo alikuwa mahali pale hakujua afanye kitu gani, lakini toashi akamwambia Filipo, kama utamwamini Mungu hakika yote yawezekana. Kama utamwamini Mungu kwa moyo wako wote, yote yawezekana. Na hivyo ndivyo ikawa kwa Martha, wakati alipoona ndugu yake Lazaro amekufa, ananuka, ameoza, yapita siku 4, Alipomwona Yesu akawa ni kama amini, lakini Yesu akamwambia ya kwamba nimekuambia ukiamini utauona mkono wa Bwana, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa watu wa Mungu, ya kwamba tukiamini tutauona utukufu wa Bwana, tukiamini tutaona mkono wa Bwana. Hata kama majaribu yatakuwa mazito aje, hata kama mambo yatakuwa mengi aje. Oh my Jehovah, oh my Father, tukiamini Baba ni kwa ajili ya watoto wetu, tukiamini ni kwa ajili ya maisha yetu, tukiamini Baba, tukiamini, oh, nasema tutauona utukufu wako. Achilia utukufu kwa huduma hii, achilia utukufu kwa madhabahu haya, achilia utukufu zaidi kwa watumishi wako, achilia Baba, achilia, achilia, achilia neema zaidi kwa yule mama na yule mzee analia. Tungali tunalia, tungali tunalia Yesu, tunaomba Baba na tunalia. Oh Yesu, tuma toashi, tuma yule toashi Yesu wa mbinguni Bwana, mtume maishani mwetu ribakatorebe. Yesu, mtume Baba kwa yule mama, mtume Yesu kwa yule mzee na kwa yule ndugu, mtume Yesu, tuma toashi. Tumekuwa bawabu katika nyumba yako Bwana, tumekuwa bawabu Yesu katika nyumba yako Yesu. Unasema tukiamini Baba, makuu yatatendeka. Baba, tenda makuu kwa nyumba hii, tenda makuu kwa washirika hawa, tenda makuu kwa watu wako Bwana, tenda makuu mchana leo, tenda makuu, tenda makuu, tenda makuu, tenda makuu. Yesu, ulitupaka mafuta na ukasema utatenda Bwana, tenda makuu Jehova. Inua mikono, kinywa chako, weka maombi, maana Mungu anasema hilo jambo unataka, hilo jambo unalilia, hilo jambo limekusumbua, ugonjwa umekusumbua, kazi hauna inakusumbua, hiyo kazi, hiyo kazi, hiyo kazi. Kuna mambo naona yaingiani vile nataka yaingiane, lakini Jehova anasema ya kwamba ukiamini utauona mkono wa Bwana, utauona utukufu wa Bwana. Adui atapigwa na Bwana, adui atapigwa na Bwana, adui atateswa na Bwana. Ukiamini adui zako watashindwa, ukiamini adui zako wote watakuondokea katika jina la Yesu Kristo. Ukiamini, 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 roho za magonjwa zitachomeka. Kuna roho zinachomeka, kuna roho zinachomeka, kunazo roho zinachomeka. Wacha kuangalia watu, wacha kuangalia watu, omba kwako. Kuna roho zinachomeka, kuna limitation zinavunjika, kuna utawala wa giza unachomeka, kuna utawala unachomeka, kuna roho zinachomeka. Kila uganga, kila uchawi, kila uganga, kila uchawi, kila devil worship, kila devil agent, kila masonic devil, kila utawala wa giza, kila utawala wa kiuchawi. Kuna vifungo zilitumwa zikaingia kwa tumbo yako. Kuna vifungo, kuna vifungo, kuna vifungo. Mungu anataka uamini, anataka uamini, maana inawezekana. Kuna vifungo kwa kazi yako, kuna vifungo kwa mwili wako, kuna vifungo kwa kazi yako, kuna vifungo kwa mzazi wako. Jehova anasema ukiamini, ukiamini, ukiamini adui atapigwa. Kuna watu wanakupiga vita usiku na mchana, kuna watu wanakimbizana na wewe, kuna watu hawataki kuona ukifaulu. Hata kunazo vita kwa ndoto, kunazo vita kwa ndoto. Ukiamini, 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 utauona mkono wa Bwana. Adui atapigwa na Bwana, adui atapigwa na Bwana. Mafarisayo walipigwa na Bwana, Mafarisayo walipigwa na Bwana. Walifurahia kuona Lazaro amekufa, oh, lakini wakaibishwa. Rakatatata. Kuna moto wa Yesu unatembea, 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 kuna moto wa Yesu unatembea. Mafarisayo walitaka waone Lazaro akiwa amekufa kabisa, akiwa amezikwa. Kuna watu walitaka uishe, kuna Mafarisayo walitaka ukufe na uishe, wakashangilia, lakini Yesu akafika. Yesu akafika, Baba amefika. Kile kilikuwa kimeoza, Na kilikuwa kinanuka, kitafufuka, kitafufuka. Kile kilikuwa kimeisha na kile kilikuwa kinanuka, kile kilikuwa kimeisha na kile kilikuwa kinanuka na kile kilikuwa kimezikwa, Jehova anasema kitafufuka, kitafufuka. Afya yako itafufuka, watoto wako utapewa, utapewa, utapewa. Omba, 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 omba. Kuna msako wa moto, kuna msako wa moto. Kila devil worship, kila devil agent, kila masonic table, roho za kuzuilia watu wa Mungu wasifunguliwe. Farisayo wa magonjwa, Farisayo wa magonjwa, Farisayo wa magonjwa, chomeka, chomeka, chomeka. Farisayo wa magonjwa, Farisayo wa magonjwa, chomeka, chomeka. Maana lazima Lazaro atafufuka tena, lazima kilichozikwa kitafufuka. Chomeka, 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 chomeka. Hiyo ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo ni damu ya Yesu. Farisayo, Farisayo, Farisayo wa uganga na uchawi, Farisayo wa uganga na uchawi, kilichozikwa, kilichozikwa kikanuka, kikanuka, lazima kitafufuka. Afya itafufuka. Chomeka, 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 sikuachi. Chomeka, chomeka, chomeka. Boma yao ni moto, boma yao ni moto, mchanga kwao ni moto, mchanga kwao ni moto. Toa madhabahu za ngoita, madhabahu za ngoita, madhabahu za magonjwa, mafarisayo wa magonjwa, chomeka, chomeka, chomeka. Moto wa Yesu, moto unachoma, moto unachoma, moto wa Yesu unachoma, moto wa Yesu unachoma, moto wa Yesu unachoma, pinduliwe moto wa Yesu. Nyoka, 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 uchawi, uchawi, uganga, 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 tapika, tapika goita, tapika goita, tapika magonjwa, tapika, tapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, tapika, tapika kila aina ya ugonjwa, tapika, tapika, tapika. Kuna msako wa moto, rakakakakaka, rakakakakaka, msako wa moto, msako wa moto, wachawi wa nyumbani, wachawi wa nyumbani, mchanga ni moto, mchanga ni moto, mchanga ni moto, vifungo, vifungo kwa tumbo, vifungo kwa anga, vifungo za mababu na mashosho, chomeka, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, kichomeka, ishiwa na nguvu, kichomeka, ishiwa na nguvu, kichomeka. Toa vifungo, toa vifungo, toa vifungo, toa mafarisayo, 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 chomeka, chomeka. Lazima Lazaro afufuke, lazima Lazaro afufuke, lazima baraka za undana zionekane. Chomeka, moto Yesu, moto, moto Yesu, moto unachoma, moto unachoma, moto unafungua, fungua, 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 toa, toa, piga duru kienda kusema, piga duru kienda kusema, piga duru kienda kusema, toa, toa yote, toa vifungo, toa vifungo, toa, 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 toa vifungo, toa vifungo, toa mishale, toa vifungo, toa, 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 toa kichomeka, toa kichomeka, toa, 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 devil worship, devil agent, mnaoshikilia baraka zake. Hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto. Wachawi, wachawi, mahali mumezika, mahali mumezika, kila mchomeka. Watoto wake, watoto wake wako wapi? Mahali mlizika, fungua, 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 rakakakakakaka, chapa ya moto, chapa ya moto, chapa ya moto, chapa ya moto, toa magonjwa, farisayo wa magonjwa, farisayo wa magonjwa, farisayo wa kukunywa dawa, dawa kila wakati, wachawi, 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 chomeka, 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 toa, fungua, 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 farisayo, farisayo, nyoka, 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 nyoka ya magonjwa, nyoka, nyoka, toa pressure, toa magonjwa, toa magonjwa, pepo unaojiita ugonjwa, pepo unaojiita wachawi, mahali mumeandikwa kwa kitabu, hiyo kitabu na kirarua, na kirarua. Mafarisayo, harakisheni, harakisha, harakisha kupasua, pasua, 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 piga duru mkienda kuzimu, piga duru. Wachawi, mahali mumeandikwa, mahali mumeandikwa kwa vitabu, piga duru, toa pressure, toa pressure, toa madawa, toa magonjwa, toa kwa mwili, toa uchawi, toa yote. Mshikane mikono, Shikana, shikana, tapika, tapika pressure, tapika kila aina ugonjwa, tapika kisirani, tapika, tapika. Wachawi, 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 wachawi. Nasema mshikane mikono, mshikane mikono, mshikane mikono, mshikane mikono, mshikane mikono, mshikane mikono. Hiyo ni chapa ya moto, chapa ya moto, chapa ya moto, chapa ya moto, chapa ya moto. Farisayo, mafarisayo lazima mkufe, muishe, muishe. Lazaro atafufuka, Lazaro lazima afufuke. Kilichozikwa kupita kwa kuamini. Amini, amini, amini dada, amini dada, amini, amini. Kilichozikwa fufuka sasa, fufuka sasa. Taka ukichomeka, taka ukichomeka, taka ukichomeka. Kila farisayo wa magonjwa, farisayo kukataliwa, mizimu, madhabahu, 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 madhabahu. Iko wapi ndoa yake? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi ndoa? Iko wapi ndoa? Nyinyi wachawi munayekamata baraka zake, chomeka sasa. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Kile kilizikwa, taka ukichomeka, taka ukichomeka. Moto, moto Yesu, moto Yesu, toa magonjwa, toa, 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 toa. Usiku unatuma kuwakamata, chomeka, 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 chomeka. Achilia mtoto wake, achilia hii nyumba, achilia hii nyumba, achilia hii nyumba, achilia hii familia. Chomeka, chomeka. Roho za kufunga, roho za mang'ang'ano, roho za magonjwa, chomeka, chomeka. Ukifungua mtoto wake, chomeka. Waka moto, waka moto, mafasi ni moto, waka moto, waka moto, waka moto. Kila farisayo, kila farisayo wa mateso, wa mateso, magonjwa, magonjwa, boma yao ni moto, mchanga wako ni moto. Unaotumwa kukamata nani wewe? Chomeka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Teketea kwa moto, teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu. Fungua ulichokamata, fungua, fungua. Hiyo ni moto, chapa ya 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 moto. Fungua, fungua. Kilichokamatwa, kilichokamatwa lazima kiachiliwe, lazima kiachiliwe, lazima kiachiliwe. Kilichokamatwa, kilichokamatwa kiachiliwe. Kilichokamatwa na waganga na wachawi, kilichokamatwa lazima kiachiliwe. Chomeka, chomeka, chomeka. Moto wa Yesu, moto unachoma, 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 moto wa Yesu, moto na kilichokamatwa na mafarisayo, chomeka. Ndoa yake mnataka kuharibu, mnataka kuharibu ndoa yake. Kilichokamatwa, shiwa na nguvu, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka. Kilichokamatwa lazima kifufuke na kiregeshwe.